Kuanzia 2010 baada ya uchaguzi ule, halmashauri nyingi za Dar es Salaam zilianza kuchanganyika kati ya vyama vya upinzani na vyama na chama tawala.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Sawa.
Mm.
Kwa Kinondoni, na ndio mwaka ambao mimi ndio mara yangu ya kwanza kuwa diwani 2010 kuja 11.
Sawa. Mm.
Mm.
Temeke alikadhalika kulikuwa na madiwani kama wawili au mmoja, lakini Ilala alikadhalika palikuwa na madiwani na halmashauri ya jiji wakaenda kule kwa walienda wabunge kwa sababu tulikuwa na composition kubwa ya madiwani wa upinzani.
Mm.
Mm.
Nadhani kwa kafu walipata mmoja, alikuwa anaitwa Hilda Mria nadhani kutokea Kinondoni, lakini alienda Mnyika, alienda Mdee, na walipoingia tu kama ilivyokuwa kauli mbiu ya mwaka ule wa uchaguzi
Mm. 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 Ndio.
Mm.
kwamba tunaombeni wananchi mchague paka waende kwenye halmashauri kuzuia panya wasitafune fedha zao za umma.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo halmashauri ambao paka waliingia kwenda kuzuia panya wasile fedha za umma, kazi ilifanyika vizuri.
Mm.
Mimi nakumbuka tumeingia Kinondoni ndio palikuwa na kashfa ya matela ya taka.
Ndio.
Ndio
Ndio.
Mm.
ilikuwa kashfa kubwa ya CAG ambao kuna kampuni moja ilipewa tenda ya kuleta matela ya taka, ikaleta machache tofauti na hela iliyopewa.
Mm. Tenda. Mm.
Kashfa nyingine ilikuwa ni machinjio ya Dar es Salaam.
Mm.
Mm.
Halmashauri zilichanga ziwe na machinjio ya Dar es Salaam nzima.
Mm.
Palikuwa na zaidi ya bilioni 2 zilitafunwa na machinjio haikujengwa.
Mhm. Mm.
Lakini halikadhalika palikuwa na kashfa Kinondoni ya ujenzi wa mtambo wa radio call ili watendaji wa kata na mitaa wao wanawasiliana kwa kutumia radio call ambayo ilikuwa inajengwa mashine moja pale Ubungo Plaza juu.
Mm. Kwa kutumia radio. Mm. Mm.
Ilitoka hela na mtambo wa kujengwa. Hizo ni baadhi ya kashfa zilitikisa jiji la Dar es Salaam. Kwa tulipoingia 2010 11 tukuta hizo ndo ripoti za CAG.
Ndio.
Baada ya pale composition ya upinzani na chama tawala ilizuia kwa 99% kama sio 100 kujitahidi kwamba mambo yasifanyike hivi.
Mm. Mm. Uh-huh.
Lakini sasa hivi paka katoka, panya anatawala.
Mm. Ah. Mm.
Inaonekana kwamba yeye wakati ni meya pale Ubungo, hizi ripoti za CAG wakati zinatoka, unataka kuniambia kwamba hakukuwa na kashfa yoyote ile Ubungo enzi za utawala wake, na hizi ripoti wakati zinatoka ulikuwa msafi wewe na halmashauri yako kwa 100%?
Mm.
Kwa sababu jinsi ambavyo umezungumza unaonyesha CCM ama watumishi wao wakiwa wengi zaidi kuliko nyinyi ndio tatizo.
Naam.
Lakini kuna wakati hata nyinyi mlikuwa na halmashauri na CAG alikuwa anatoa ripoti ambazo kidogo zinaonekana haziendi vizuri. Sasa tutoe mfano kwako Ubungo, wakati ukiwa CAG ulikuwa msafi 100%?
Akiwa meya sio CAG.
Ukiwa meya na ripoti ya CAG ikiwa inatoka,
Sio tu nikiwa Ubungo, kuanzia Kinondoni.
Mm.
Kwanza kupata hati safi ni lazima. Sisi kwa usimamizi wetu sisi huwezi kupata hati chafu.
uje kupata hati chafu?
Uh-huh.
Kupata hati safi ni lazima. Sijawahi mimi kwenye maisha yangu niwe meya alafu naongoza halmashauri alafu CAG waje kwenye ukaguzi nipate hati chafu.
Mm. Mm.
Na kile kitabu cha financial report ambayo unaipeleka ili CAG aje kuikagua kinasainiwa na mkurugenzi na kinasainiwa na mwenyekiti wa halmashauri au meya.
Mm.
Mm.
Yaani ile kwamba sasa kiko tayari, kimefungwa, mmefunga mahesabu yenu, mko tayari kwa ajili ya ukaguzi.
Mm.
Mwisho kule kabisa kwenye document anayesaini pale ni mkurugenzi na mstahiki meya.
Mm.
Ni wajibu wangu kujiridhisha kwamba hiki mpaka tunafunga
Mm.
Mm.
haya ambayo tunayapeleka tuko timamu.
Kwa kutumia sasa wale ni hii ni ya kwenu ya ndani kwa kutumia internal auditor au ni ile ambayo ni ya CAG?
Iko hivi, haya mashirika ya umma na fedha za umma zote, nyinyi mnatumia hela, hawapangii mtu.
Mm. Ndio.
Kwanza mnapanga wenyewe bajeti, pili mnakusanya wenyewe, tatu mnapokea hela za wahisani, nne mnapokea pesa za serikali kuu.
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa.
Mm.
Matumizi mnajipangia wenyewe, hawaingilii mtu.
Ndio.
Mishahara mnajipangia wenyewe kwamba tutapanga kiasi fulani, tutaongeza nanili ruzuku kiasi fulani, posho kiasi fulani, hawapangii mtu.
Mm. Ndio.
Fedha za mishahara zinatoka serikali kuu kwa halmashauri zote Tanzania.
Ndio.
Pesa za wafanyakazi wadogo wadogo wa ndani, madereva, masekretari, mnalipa nyinyi halmashauri kama mmeajiri.
Mm. Ndio.
Mnajiandalia na posho za wafanyakazi overtime.
Mhm.
Mnajiandalia na posho za safari, hawaingilii mtu.
OC hizo.
Wala CAG hataki kusema kwamba mimi nimeweka nyingi, haingii huko.
Ah ah.
Yeye anachokuja, mlichokipanga na mlichokipata ndicho mlichofanya baada ya kupata hela.
Eh. Sawa.
Moja.
Moja.
Pili, mlichosema mmekifanya na mlichokitumia mna udhibitisho nacho.
Eh. Eh. Tuonyeshe.
Bana, mimi nilienda Dodoma.
Eh.
Una risiti ya kuonesha ulienda Dodoma?
Sawia.
Mimi nasema tulinunua gari.
Mm.
Gari yenyewe iko wapi? Tunaenda kumuonesha. Akishakuta vyote ulivyovisema kwamba tulipanga kupata hiki, tumekipata.
Mm. Mm.
Tulipanga kutumia hiki, tumekitumia.
Mm.
Na yeye anakuuliza gari hii hapa.
Mm.
Mlijenga barabara hii hapa, mtaro huu hapa. Mmesema mmenunua kitanda hospitalini hiki hapa. Anaondoka, hana shida.
Value of money kwenye vile ambavyo mnasema, kwa maana kazi ya CAG.
Kazi yake hiyo CAG. Kwa sababu unapoenda kumuonesha, ukimwambia ulijenga barabara lami, ikuta vumbi atakuhoja, lakini kule ulisema hii bilioni 1 unajenga barabara lami, mbona tujakuta lami tumekuta vumbi?
Mm. Mm.
Hapo anaangalia thamani ya pesa ambayo uliipanga kuitumia na kile ulichokitumia.
Ambayo imetumika. Ndio. Sawa.
Lakini si hivyo tu.
Mm.
CAG akikuta una matatizo, ili ujue anakutwa na taarifa za CAG sio wa kuwachekea.
Mm.
Akikukuta na matatizo kwenye halmashauri yako, kabla haja conclude kwamba hela zimepotea, anasema katika mambo yote ulioniambia, hivi nimeviona, vitanda nimeviona, barabara nimeviona, lakini mlisema mlinunua hapa meza ya mstahiki.
Mm. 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 Mm.
Nilivyoenda nimegundua meza ile ni ya mwaka juzi, sio ya mwaka huu.
Mm.
Hilo la kwanza. La pili, mlisema mkurugenzi mmemjengea nyumba, tulipoenda tumekuta hamjajenga nyumba, ni kiwanja kiko tupu.
Mm. Mm. Mm.
Anasema nawapeni miezi 3 mnijibu, afu anaondoka zake.
Aha.
Mnabaki wenyewe kwenye vikao vyenu, jamani, hapa kunatakiwa risiti, hapa takiwa tuoneshe nyumba, hapa takiwa tuoneshe kitu hiki.
Eh. Mm. Mm.
Kama tujajenga nyumba tuoneshe hela.
Ndio.
Kama tumejenga nyumba tuoneshe nyumba.
Ndio.
Kama tumenunua kitu tuoneshe risiti. Alafu CAG anarudi tena baada ya muda. Jamani, mbele.
Miezi mitatu hii. Eh.
Anarudi tena, jamani, hodi salama. Zile hoja zangu mlinijibu.
Eh.
Mnaanza hii risiti ya shati hii hapa, risiti ya kiatu hii, kofia muulize zungu.
Hii hapa. Eh. Hii hapa. Mm. Ah. Vipi tena?
Umeona?
Inakuwaje?
Mkurugenzi anamgeukia mweka hazina.
Eh.
Hii mweka hazina aeleze. CAG anasema yeye mweka hazina, kwa kweli baba ulivyoondoka tumejitahidi kweli kutafuta risiti, lakini sasa sijui panya wamechukua, lakini tulinunua sisi ile shati.
Ah. Eh.
Alionekani, pesa imetumika na risiti
Risiti.
Risiti hapo.
hakuna.
Eh.
Sawa.
CAG ndo anasema hiyo ni tatizo, inaitwa kwele.
Eh.
Hoja ya ukaguzi.
Ya ukaguzi.
Anasema hii ni tatizo kwele, anaiandika kwele namba 1.
Mm.
Ya pili mmejibu, ya tatu, ya nne mnasema ile barabara unajua ni maji tu yakipitaga inachukuaga, lami imechukuliwa na maji.
Mm. Haiwezekani.
Kwere.
Kwa hiyo aliyejenga nani? Risiti ilikuwaje? Hii hamjajibu vizuri, kwele ya pili.
Mm.
Na mlipewa muda mdhibitishie.
Ah.
Aidha kipo au kama hakipo, ni kweli tulisema tutajenga barabara lakini hatukujenga, lakini hela yake hii hapa
Au mm.
Lakini sasa mimi nataka kujua wale wakaguzi wa ndani, yani wale internal auditors wa ndani, wao
tumeirudisha.
Mm.
huwa wanafanya kazi gani? Kwa sababu mpaka hayo madudu yanakujua kuibuliwa na CAG, wao wana play part gani ndani ya halmashauri zetu?
Wana kazi Ukiona halmashauri yoyote imekamatwa na ubadhirifu, internal auditor asikilizwi, anatengwa na anachukiwa. Na ma internal auditor wote ukienda ofisi zao ziko karibu na choo kwenye halmashauri.
Ah. Ah, wakome.
Wale wanaitwa wanoko. Yeye kazi yake nzuri, anakwambiaje?
Eh, eh.
Mwendo huu unaoenda Orest utapata ajali, punguza.
Eh. Ndio.
Huyu kwa mchezo anaofanya anakusanya hela apeleke benki, mtaumia.
Utaumia.
Yaani yeye kila baada ya miezi 3 anatoa taarifa ya ukaguzi wa ndani. Kila baada ya miezi 3 kabla yule nje hajaja anawataarifu.
Mm.
Kwa hii tabia ya kulala na taa, umeme utaisha, zimeni kabla ya kulala.
Eh. Eh.
Yeye kazi yake anataarifu ajali zinazotokea zote kila baada ya miezi 3.
Eh.
Sasa yule kwa sababu anakuwa ni mnokonoko, anafuatilia matumizi ya watu, wale wanakuwa wengi wenzie kwenye halmashauri, wanamtenga.
Mm. Ah. Na hawezi kumshurutisha bosi pale.
Sasa mimi niliona muda mwingine tunaenda kukagua miradi, internal auditor amekosa gari ya kupanda kwenda kwenye miradi.
Eh. Eh. Ah ah.
Kwa hiyo anamwambia panda kwenye gari ya mea twende.
Ah. Eh.
Yaani yeye wenzie wote wamejiandalia magari ya ukaguzi muda wa kuondoka, kwa
Ndio.
Kasaulika.
sababu anajua nini, akienda kule kuna kitu anakijua, huyu ataenda kusema kwa mdomo wake. Kwa hiyo anasema internal auditor kwanza wapewagi gari, ofisi zao ziko karibu na choo.
Mm. Ah ah.
Tatu, kila sehemu ukikuta internal auditor ana furaha, ujue anakula na mkurugenzi.
Eh. Eh. Ah.
Kama anafanya kazi yake vizuri, lazima atengwe.
Ngoja.
Nadhani kumekuwa kuna room fulani hivi, kuna uhuru mkubwa sana wa watu kuendelea kujadili, kuanzia kwa CAG mwenyewe na hata wadau mbalimbali, wanasiasa wengine, wachumi pia wanaendelea kujadili.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naona mapendekezo ambayo yanatolewa na baadhi ya wanasiasa na baadhi ya wachumi juu ya wale ambao wanahusika moja kwa moja na hii ripoti ya CAG.
Mm. Mm.
Wengine walikuwa wanapendekeza kwamba waliokuwa wametajwa wajiuzulu, kwa mfano mawaziri na watendaji wengine.
Mm.
Mimi nataka kusikia maoni yako Boni, pengine hatua zipi zinazopaswa kuchukuliwa?
Bila kusahau agizo lile la makatibu wakuu kutakwa na Mheshimiwa Rais wawatake watendaji na wengine ambao wametajwa watoe maelezo ya kina kwenye eneo hilo.
Exactly. Yes.
Boni.
Kwanza Kwanza kwa uzoefu wangu mimi, maana mimi nimekaguliwa kama ninavyosema
Ehe.
Uko vizuri.
na nimeshiriki humo.
Mm.
CAG hataji mtu.
Ah, okay.
Hataji mtu. Ukisema waliotajwa na ripoti ya CAG watakiona, hamna jina utaliona.
Ni taasisi. Eh. Ah.
Okay.
Wala utaona jina mkurugenzi sijui nani hasemi.
Taasisi zinatajwa.
Ah, ah.
Ni taasisi yako, inatajwa taasisi yako.
Ndio.
Hapa mmefanya hivi, hapa mmefanya hivi.
Mm.
Sasa nafikiri katika zile taasisi na mashirika ya umma ambayo ndio yanatajwa sasa kwenye ubadhirifu mbalimbali, kuna kwenye CAG vitu matokeo yako ya aina nne, hayapatikani moja.
Mm. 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 Mm.
Kuna vitu moja kwa moja ni wizi.
Mm.
Yaani kwa mfano mtu alipewa hela ya mapato ipelekwe benki na hajapeleka, huo ni wizi.
Ndio. Ah, kabisa.
Alafu kwenye CAG kuna rushwa.
Mm.
Kuna mtu hakuwa na sifa kupata kazi, wenye sifa hawakupata, wakamchukua mtu ambaye hana sifa.
Mm. Mm.
Hiyo linaenda kwenye rushwa, kwamba alipatikana kwa njia za rushwa, ni kazi ya TAKUKURU.
Eh, ndio.
Kwa hiyo huyu wa wizi ni jinai, huyu anaenda kwenye jinai moja kwa moja.
Mm. Okay.
Wa rushwa TAKUKURU wanashughulika naye moja
Kwa
Kwa
kwa moja.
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 Alafu kuna mwingine kwenye uzembe tu. Kwa mfano mimi ndo mkurugenzi wa halmashauri, sawa sawa.
Mm. Ndio. Mm.
Amekuja waziri wa TAMISEMI, mkurugenzi ripoti ameandaa, amesaini yeye, amemkabidhi waziri, imeenda TAMISEMI.
Mm.
Waziri ameita vyombo vya habari kwamba halmashauri ya Ubungo imekusanya bilioni 27.
Mm.
Alafu CAG amekuja baada ya muda beleni, amekuja gundua waziri alidanganywa, Ubungo amekusanya bilioni 24.
Mm. Badala 27.
Yule mkurugenzi hapo, huo ni uzembe kusababisha mfumo wote wa serikali kudanganywa.
Uonekane. Eh.
Kwa kuna sehemu watawajibika kwa uzembe.
Ndio.
Na lakini humo humo huyo Ubungo atakutwa sehemu nyingine ya ubadhirifu kwamba kuna vikundi hewa milioni 218.
Mm. Ndio. Mm.
CAG aliambiwa kuna hela tumepa za vikundi 23.
Mm.
Akasema twende tukavione. Alipofika mtaani kaka asubuhi mpaka jioni hakuna kikundi hata kimoja kaoneshwa.
Hivi ndio vinavyoitwa hewa. Ndio vile vyenye bilioni ngapi zile tulizitaja hapa?
Bilioni kadhaa.
190 zile zilizokopeshwa.
Naam. Sasa kwa halmashauri kwa Dar es Salaam tu ni bilioni 1.5.
Mm. Ndiye mlikuwa mnafanyaje Boni kwenye kuvipa vikundi hivi?
Yes, yeah.
Vikundi
Eh.
hamna, akiwezekani kuwa na kikundi hewa.
Vipo ndo hivyo hazionekani.
Ili pawe na kikundi hewa, anayeidhinisha mikopo lazima atengeneze kikundi hewa.
Eh.
Kwa sababu sasa hivi
Ah.
Na wanatengenezaje hivyo
Mm.
si sifa ni watu watano,
vikundi?
Ndio.
nyinyi watano jiorozesheni mkachukue alafu muone kama ni rahisi kukimbia.
Eh. Mm. Mm.
Kwanza mnatakiwa muwe na barua ya mjumbe mnapoishi.
Aha.
Ile barua ya mjumbe inawapa nyinyi nafasi ya kwenda serikali ya mtaa mnapoishi.
Ndio.
Mtahusika.
Mwenyekiti wa mtaa anasema Zungu anakaa nyumba ile, ni mtoto wa mzee Abdalla, namfahamu.
Eh. Ndio.
Anakupa barua mjumbe wewe kwamba mtoto wa mzee Abdalla kaniomba barua, namfahamu.
Eh. Mm.
Mwenyekiti inawezekana hakujui, ila mjumbe wake amesema namfahamu nyumba yao
Mm.
Kamtambulisha.
ile.
Uh-huh.
Mwenyekiti anaandika barua kukudhamini uende kata kwamba huyu namfahamu kwa mtendaji wa kata.
Ndio.
Mtendaji wa kata naye anaandika barua kwamba kikundi hiki kina sifa, watu wao wako kweli kwenye kata yetu, kwenye mitaa ambayo imetajwa na sehemu zetu ndani ya kata, tunashauri wapewe mikopo.
Mm. Wana sifa.
Inatoka pale document ya mapendekezo inaenda halmashauri.
Mm.
Halmashauri wanakutana na afisa maendeleo na ile kamati ya mikopo, wanapitisha kikundi kipewe milioni 10. Siku sasa inahitajika kile kikundi kilichokopa cha kina Zungu tukakione.
Mm.
CAG hajasema ila imerudi au haijarudi.
Mm.
Kwanza yuko kwenye stage tukakione. Sasa wewe si unachukua tu zile karatasi.
Mm.
Mtendaji ulisema hao ndio kata yako ya Ubungo.
Tuonyeshe.
Mtendaji anasema yeye ni kweli. Kwa barua hizi pia waliletwa na mwenyekiti Orest.
Mm.
Orest wewe ndio mwenyekiti, unasema yeye kwa kweli kwa barua hizi naambatanisha na barua iliyotoka kwa mjumbe.
Ndio. Mm. Eh.
Mjumbe anasema huyu aliyekopa hela hii nyumba yake ile kwa baba yake pale, au nyumba yake anayoishi mle, au chumba alichopanga kile.
Huyo hapa. Ndio. Hii hapa.
Sasa inakuwaje kikundi hiyo? Sasa CAG hajakuta waliokopa kwa Dar es Salaam bilioni 1.5.
Mm. Du.
Kama alivyosema Zungu, mimi naungana naye. Kwanza kabla hujapiga marufuku, hakikisha mambo kama matatu manne: upatikanaji wa mbadala wenyewe, unafuu wa kumshawishi maskini, kwa sababu kuni hizi na mkaa
Mm. Mm. Sawa. Ndio. Mm. Mm.
Simple.
ndio vitu ambavyo hata sasa hivi ukiambiwa gesi ili nipike nahitaji 24,000.
Mm.
Sasa mimi nitashindwa kula kwa sababu 24,000.
Hapana.
Na kuna mkaa wa buku mbili wa kupima wakopo.
Na hapo uwe na jiko.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ili ni ile nitaenda kwenye kitu cha bei rahisi, lakini kama panakuwa na mazingira ya mbadala ya kufanya mimi nipike kwa bei rahisi zaidi ya ile hela ya kopo la mkaa, kinachosababisha hata sisi wenyewe tunakwama muda mwingine.
Sawia. Mm. Eh. Ah, kabisa.
Bwana, gesi imekatika kipindi ambako ukotee kabisa.
Bana kachukue mkao buku 4 pale makopo mawili,
Eh.
Chukueni mkaa, kipindi michakato mingine
unaiva huu.
Inaendelea.
inaendelea. Sasa Katika mazingira hayo kwanza tutakuwa tuhakikishiwe hizi bidhaa zingine ambazo tunahamia zishushwe ziwe sawa na uwezo wetu.
Hizi mbadala.
Yaani ikiwemo gesi pamoja na umeme.
Ndio.
Unajua hawa mawaziri hawa na hizi wizara sometimes maisha tunayoishi wao tukiwadisia wanaweza kama vile ni tamthilia. Yani akienda akikuta sometimes sasa hizi kuna watu ili wanywe chai wanatafuta tafuta vikaratasi wawashe moto na nailoni ile ndala ile unachuchuza chuchuza pale juu ya
Vikunikuni nini ndio.
Ili uwake ule.
mkaa moto wake. Yeye anaweza kuona kama unaigiza au kama una movie ya komando hivi. Kwa sababu unakuta tangu yeye aishi maisha yake ni gesi, kubonyeza, kupika. Kwa hiyo sasa huku chini kuna tabaka kubwa sana ambao ndo watumiaji wa hivi vitu wa study kwamba kwa nini wale watu wa kwenye mazingira yale, afu ule unafuu wanaopata kule wafanye vitu mbadala viendane na unafuu wao.
Umeme. Ndio. Kwa katazo ni zuri lakini kuwe na mbadala.
Wajiandae, wajipe muda.
Kwa hii miaka miwili unafikiri tutakuwa tupo tayari kwa uzoefu wako serikalini?
Sawa.
Haiwezekani.
Wabunge wameitaka serikali kupeleka bungeni muswada wa sheria utakaokuwa na nguvu ya kudhibiti ushoga au mapenzi ya jinsia moja, na kama haiwezekani sheria ya makosa ya kujamiana SOSPA ya mwaka 1998 ifumuliwe. Akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya waziri mkuu kwa mwaka 23-24, mbunge wa Kinondoni CCM Tarimba Abbas alisema mambo hayo yanaumiza vichwa vya watu wakati jambo hilo si la leo. Mwaka 98 kulikuwapo na sheria ambayo ilitungwa inasema Sexual Offences Special Provision Act ya 1998. Maana yake mambo haya yalikuwepo miaka mingi na yanasumbua, yalikuwa madogo madogo na sheria ile haikuja kwa kificho. Sasa hivi mnashindwa nini?
Kwa hiyo sasa ndo wako njiani, wamekubaliana watauleta au bado ni ushauri? Maana hapo sijaelewa mambo mawili, kwamba bunge limekubaliana litaleta huo mswada, kwa bado sio makubaliano, ni mapendekezo.
Amependekeza wabunge wataka mswada wa sheria kudhibiti ushoga.
Ungekuwa wewe bungeni sasa ndo ungeshinda pale.
Yeah.
Wakati kama huu Uganda umeona hatua waliochukua.
Naam.
Sie. Unafikiri yapi ya muhimu ungeshauri afanyike? Maana
Sio jambo la kushauri kwenye vitu kama hivi, havina itikadi, vina athari kwenye jamii yote.
Kabisa.
Kama sio mtoto wake mtoto wangu, kama sio wa kwangu wa kwako.
Atakuwa kwangu.
Ndio.
Kwenye hili tungeungana pamoja na tungetaka serikali idhibiti, kama si kwa njia ambazo ameshauri Tarimba, basi ni kurekebisha vile vifungu vikaziwe tu, viwekewekewe haya ambayo sasa hivi yanaendana.
Ndio.
Unajua mazingira 98 sasa hivi tofauti. Sasa
Kabisa.
Kabisa.
hivi inawezekana 98 walikuwa wanafanya mpaka ushahidi upatikane mgumu. Sasa hivi mtu anaweza akafanya na akajirekodi. Kwa hiyo ni kujazia iendane sasa na mazingira sasa hivi.
Kabisa.
Hata kama ile sheria ya mwenendo wa jinai inasema ni kujaza sasa iendane na mazingira sasa hivi ambayo inasababisha iza kuchochea au kufanya hivyo. Na hili jambo kama alivyosema Tarimba pia vile vile jepesi, wala wanavyofanya linaendelea kujadiliwa, ndo kama tunalipigia kampeni, hata wasiojua watalijua.
Aha.
Itakiwa tu kama ni serikali kabisa.
Hati ya dharura kwa ajili ya marekebisho.
Kwa haraka.
Hamwezi kupita njia kama ya Uganda, mnaogopa vikwazo. As long as mlikuwa mna sheria ambayo inafanya hivyo, basi kuonesha tu kwamba mjafanya jambo jipya, mnaenda kujazia nyama pale ya kupiga marufuku na kudhibiti hilo jambo.
Kwa hiyo Boni,
Sawia.
Nimeona hata Mheshimiwa Msukuma amezungumza, alikazia sana hapo akasema kama serikali kuna baadhi ya vitu mnafanya, yani tukilala tukiamka kila kitu kinakaa sawa. Akatolea mfano watu Panya Road, yeah, alitolea mfano vitu ambavyo
Panya Road.
baadhi ya operation ambazo zimefanyika
serikali ilipambana nazo, yes, kwa kiwango kikubwa na wakafanikiwa. Yani kwa nini tunaendelea kujadili jambo ambalo yani serikali ikiamua inaweza ikafanya na utekelezaji ukaonekana?
Au Boni, au ndo haya Boni ambao anasema unahisi kama tukienda kwa haraka ama kwa hatua ambayo amechukua Uganda, ambao tumeona baadhi ya mataifa makubwa ikiwemo Marekani tayari wameonyoshea kidole, unahisi kwa hapa kwetu kuna hofu kama hiyo kwamba tukichukua hatua kali kwa haraka dhidi ya hizi jamii, hawa watu ambao wanatufadhili fadhili na kutupa pesa ikiwemo nchi kama Marekani ambao of course wana msimamo ambao uko wazi kabisa, huenda tukakosa baadhi ya misaada kama nchi, huenda tukawa tuna hofu kwamba baadhi ya vitu vyetu vinaweza visiende mbele kama tukikosa hii misaada, kama hili jambo tutaliendea kwa haraka. Una hofu hiyo?
La vikwazo lipo, yani kwa mtu yote timamu na mfuatiliaji wa siasa za dunia, tumeona Ikulu ya Marekani imesema itatoa vikwazo kwa Uganda baada ya sheria ile. Ile inawatia hofu wakuu wengi wa nchi, lakini mimi nawalaumu viongozi wengi wa nchi za Afrika. Imani yangu wangemuunga mkono mapema kabisa Museveni.
Yes.
Wazungu wangesema kwa Afrika ile haliwezekani. Yani wangetupa uzito kwamba
Kwamba wameungana.
Kwamba huu ni msimamo wa wote.
kwa mila hii watu weusi wameikataa.
Yes.
Sasa unafiki wa mtu mweusi kwamba mwenzetu anapigwa biti, sisi tumenyamaza. Sasa inasababisha na wengine wanaogopa, kwa hiyo inabidi ashughulikiwe mtu mmoja.
Hatuna kauli.
Kwa hiyo baadaye vile vitisho vinatisha kweli. Lakini naamini kama wote kwa pamoja wangevidakia na kusema hii watu weusi hawakubali kule, tutasababisha ugomvi pamoja na wao.
Sawa.
Huenda wangepata nafasi kubwa zaidi ya kuonekana pamoja.
Chukua tano Boni.
Nilikuwa nasema kwamba CAG hajawahi kuacha kufanya kazi yake. Amekuwa ameanika madudu haya tangu taasisi yake ya kwa maana ofisi ya ukaguzi ya taifa ifunguliwe. Kwa vipindi vyote, na tumeona muda mwingine walipata hadi misukosuko, kuzalilishwa, kuhojiwa na bunge kutokana na mdundo wa kipindi hiko uliopita.
Ndio. Baada ya kuita bunge ni dhaifu kwenye kusimamia ripoti za ukaguzi wake.
Kusimamia yale. Sasa wao hawajawahi kuacha kusimamia haya ambayo tunayaona. Kwa maana kilichobadilika ni kimoja tu. Media mbalimbali ziliogopa kuibeba. Yani kwa mfano miaka 5 iliyopita tungeonekana mimi na nyinyi hapa tunajadili tena haya, tungeona tunamuunga mkono CAG. Nikitoka tu hapa mngekutana na watu wengine wa taasisi mbalimbali za serikali nje zinasubiri. Nyinyi mnahoji kama nani? Sasa unajua watu Tanzania ilivyo, watu wanacheza na mdundo unavyopigwa.
Ndio.
Kwa mdundo wa kipindi kile ulikuwa ukionekana unaidhibiti ofisi ya CAG na kuipinga na kuonekana CAG ni kama anafadhiliwa na mabepari, wazungu ndo wanampa hela, ni mpinzani wa serikali, ni mtu anaipinga chama tawala, ndo walivyomtafsiri kipindi hicho cha miaka 5.
Ndio.
Sasa mdundo wa sasa hivi ni tofauti, kwamba angalau kidogo rais tuliye naye sasa hivi ameonyesha kwamba hivi vitu na taasisi zote za vyama vya siasa, ofisi ya ukaguzi zifanye kazi kwa mujibu wa katiba na sheria kama tulivyojiwekea kama nchi.
Sawia.
Sasa na media nayo imeamua ifanye wajibu wake kwamba tunajadili saizi kama Watanzania tu, yule ambaye hajajua kinachoendelea tunamhabarisha. Hiko ndio kilichobadilika. Kwa hiyo yeye alikuwa anatoa taarifa lakini palizimwa giza na sauti ikazimwa. Kwa wale ambao wanatakiwa wajue feedback ya hela zao, umma ndio ulikuwa unakosa ile yake ya kujua nini kinaendelea. Lakini CAG wao walikeep ile consistency ya kuendelea kuitaja, kusema hapa hivi kuna hela imepotea trilioni 1.5 haionekani, mmepigwa. Sasa wao walikuwa na mute tu kwamba asiendelee kuongea, lakini hakuwahi kutoka kwenye mic ya kuhabarisha umma kuhusu matumizi ya hela zao ambazo zinachangia serikali.
Sawa, Charles, karibu.
Nilikuwa nataka nipate tathmini kwa jinsi ambavyo umeipitia ripoti ya CAG.
Pandisha kidogo mic yako.
Unaona ufisadi umeongezeka au umepungua?
Ufisadi umeongezeka, na ufisadi umeongezeka kwa uthubutu mkubwa sana. Mambo makubwa mawili, wakurugenzi wengi kwenye halmashauri zetu hawakuwa na sifa kwa miaka 5 iliyopita. Mimi na kama diwani wa miaka 10 na meya wa miaka 5 kwenye halmashauri mbili. Kuwa mkurugenzi zamani ni procedure ambayo hata wewe ukitaka unaiona na unaweza ukawa. Na wakurugenzi wanapanda mpaka unajua wanaenda kuwa makatibu wakuu, na yupo mkurugenzi tulikuwa naye Kinondoni ndio akaja kuwa katibu mkuu kiongozi yule Katanga. Ndio tulimkuta anatoka Kinondoni kipindi chetu tunaingia.
Ndio. Kabla ya kwenda ubalozi.
Alienda mahakama akapanda. Yaani utendaji unavyofanya kazi vizuri unapanda.
Ndio.
Wapo maafisa watendaji wa kata sasa hivi ni naibu katibu mkuu, sijui yuko wizara gani, Somebody Hussein.
Ndio.
Tulikuwa naye, alikuwa mtendaji katika kaapishwa juzi na mama utawala huu.
Ndio.
Alikuwa wa makamu wa rais, lakini alikuwa mtendaji wa kata wa Sinza, akawa afisa mpango miji Kinondoni, akawa afisa mpango, tukaenda naye Ubungo. Amepanda mpaka juzi tumeona ni naibu katibu mkuu. Kwa taaluma, uzoefu na experience ya muda mrefu inakufanya upande kwa vyeo. Lakini tuliona katikati mtu tu hivi CCM anachaguliwa, hajawahi kuwa taasisi yoyote ya serikali. Yaani first job yake ni ukurugenzi. Ile ilikuwa ni kwenda kuchezea pesa za umma. Sasa pale na mambo mawili, watu waliotakiwa hawadhibiti ndio wakawa wanamfundisha kazi mtu wa namna hiyo. Wala sio kwa wivu kwa sababu ni CCM, hapana. Hata angechaguliwa Chadema ambaye hakuwa na sifa. Hakuwahi kuwa mtendaji wa mtaa, hakuwahi kuwa mtendaji wa kata, hakuwahi kuwa mkuu wa idara, kwa sababu mkurugenzi alikuwa anatokana na ukuu wa idara ya zalizi halmashauri. Anapokuwa amefanya kazi ya ukuu wa idara muda mrefu, ndio promotion yake inaenda kwenye ukurugenzi. Lakini kama si hivyo, basi awe mkurugenzi wa taasisi nyingine ya serikali au hata hii ya binafsi. Lakini ashawahi kuwa afisa masuhuli, kutoa maamuzi makubwa ya taasisi, kusimamia wenzie, alafu ndo alikuwa anapata promotion na kuwa mkurugenzi. Lakini katikati uthubutu wa ajabu kabisa. Mtu tu tulikaa naye hivi mtaani, mmoja alikopo ni mtu tu tunakaa naye mtaani, alikuwa kwenye kamati za mtaa anakusanya taka. Katika majina ya wakurugenzi tukaona katokea. Lakini tunafahamu mtu yule alisoma na diploma, mwingine ana degree, lakini hoja yetu ikawa akienda mifumo hii ya serikali za mitaa mpaka ajifunze akiwa ofisini, hajapigwa.
Na hakuna semina elekezi.
Kwa hiyo wakurugenzi wengi hao ambao walichaguliwa wa CCM walipoenda kwenye hizo halmashauri, wale watu watakiwa wasimamie wawadhibiti, ndio wakaanza kugeuka kuwa wakurugenzi wasaidizi. Sasa mtu huyo anayekusaidia wewe kazi, hii samani, hii hatujazi hivi, tunajazaga hivi. Hii fomu inakuwa unatakiwa mimi unidhibiti.
Wewe ndio custodian.
Mimi ndo nakuja na kufundisha wewe Aresti taaluma yako ya uandishi wa habari. Hatutangazi hivi, tunahariri hivi, tunafanya hivi.
Tuna lazima chombo kiende mrama.
Sasa kesho wewe ukigundua kwenye mimi kwenye idara yangu au kitengo changu kuna ubadhirifu, una uwezo wa kunisimamia kuwa mkali, pale ndo walipopoteana.
Hata siku moja.
Kwa hiyo ndio maana ubadhirifu na uzembe, yani kuna vitu vya ajabu ajabu sasa hivi kwamba wewe unawezaje kukusanya pesa ya serikali kwa kutumia kile kimashine, leseni, ushuru, kodi ya serikali, halafu ile hela usiende ukaenda nayo nyumbani, usiipeleke benki, ukakaa nayo mwaka.
Ndio.
CAG akaja mwaka mwingine akauliza, Oresti, uliendaga sehemu kwa kukusanyaga mapato ya halmashauri ya wapi?
Yako wapi?
Ukamwambia mkuu ninayo, ila wewe una nyumbani kwako, sio kwenye akaunti ya halmashauri, sio kwenye ofisi ya halmashauri. Pesa hiyo hiyo wengine wanatafuna hela mbichi. Yani kuna sehemu wanachukua hela sokoni saa hizi, baadaye mkurugenzi anaagiza nitumie hiyo hela, niko safarini. CAG anasema kutumia hela mbichi, hiyo inaitwa hela mbichi ambayo haijaingia kwenye mfumo.
Bado haijaingia kwenye mfumo.
Yani nimeikusanya kwako, muda huo anaambia una hela hapo, unajua mhasibu yuko mbali, niingizie Tigo Pesa, niko safarini, nikirudi mimi nitajaza fomu. Sawa, ana mamlaka hayo, lakini umetafuta hela mbichi. Kwenye ukaguzi haitaonekana, itaonekana ilikusanywa, ila haitaonekana namna ilipoingia. Sasa kwa halmashauri ya Dar es Salaam tu ni zaidi ya bilioni 1.5 ambayo mbichi zilikusanywa na post machine, watu wa Tanzania wenye nia njema wakiamini wanachangia serikali zao, na kwa bahati mbaya hazikwenda kwenye serikali zao.
Zimeta mbichi hizo.
Lakini si hivyo tu, waliwapa watu mikataba mawakala. Yaani mtu anaambiwa kaa kwenye geti tukusanyie ushuru, ingia mtaani tukusanyie wanaoingia mjini, kamata pikipiki tukusanyie faini, nenda mtaani tukusanyie mabango makubwa na madogo, ushuru wetu. Afu ile wakala akakusanya hela ya serikali, afu akuipa serikali. Kinondoni mtu kakusanya milioni 615, CAG anasema wamepata sifuri, wakala hajapeleka kitu.
Za mabango hizo.
Halmashauri ya jiji mtu alipewa mkataba wa bilioni 2.8, kakimbia na bilioni 1 na milioni 110. Sasa huo ni hii kuteua watu ambao hawakuwa na sifa ndio kuna kuwatesa. Kwa kuna vile
Kimsingi mkurugenzi at least awe na level gani? Achana na uzoefu unaosema, kwa sababu kuna mahali lazima waanzie. Hatuwezi tukawapata wazoefu wote Boni.
ni sahihi kwa hizi level za wakurugenzi hizi. Halmashauri bwana, kwanza mimi nimeshiriki kwenye baadhi ya kutangaza ajira. Ukiwa na sifa sana ufai. Angalau uwe na wastani. Lakini angalau mkurugenzi afanye kazi vizuri awe na masters. Ataingia anakiwa na degree moja, ataenda kujiendeleza. Na ile degree moja waliweka mfumo huo. Unaweza ukaingia halmashauri ukiwa na cheti, ngazi ya cheti, umemaliza form 4. Ukajiendeleza. Mimi nao wanasheria walikuja halmashauri ngazi ya cheti, wakajiendeleza kwa hii mifumo ya kulisiti.
Ndio. Ndio.
Wakafanya mitihani ya form 6, wakaomba ruhusa halmashauri, wakaenda kusoma, wakarudi halmashauri, wanakuitwa ndo allocation.
Wakaenda chuo.
Tunakubadilisha kutoka kule, labda ulikuwa mtendaji wa kata, tunakuleta halmashauri na kuwa afisa utumishi au msaidizi wa afisa utumishi.
Ndio.
Unafanya kazi chini ya afisa utumishi msaidizi, unapanda unakuwa afisa utumishi mkuu. Kwa maana kwa kitengo una elimu ulionayo na uzoefu ulionao, unapandishwa, unakuwa afisa msaidizi labda wa afisa elimu, baada ya muda unakuwa afisa nani, unakuwa afisa utumishi mkuu au afisa elimu mkuu.
Ndio.
Lakini ulikuwa zamani ni mwalimu wa shule ya msingi, ukajiendeleza, ukawa mwalimu wa sekondari, ukajiendeleza, ukawa afisa elimu wa kata, ukajiendeleza, afisa elimu msaidizi wa halmashauri, unamsaidia afisa elimu mkuu.
Yeah.
Baadaye wakaona huyu kakaa sana afisa elimu msaidizi, ana uzoefu huyu, wanakupromote kwa experience yako na elimu yako, unakuwa afisa elimu.
Tumtumie huko.
Tena inawezekana sio da, unaweza ukaanza halmashauri ya mbali kwenda kujifunza, ambayo ina changamoto kubwa. Kuna halmashauri mapato bilioni 2 tu, kuliko mimi ukanifanyia majaribio Dar es Salaam kwenye mapato ya bilioni 30 40.
Ni mtihani.
Majaribio yangu mimi ya ukurugenzi au afisa ukuu wa idara au kitengo, unanipeleka mbali kabisa huko. Halmashauri ambayo ina changamoto ndogo.
Sasa kuna mdau ametuma message hapa anasema nini ambacho kinapaswa kufanyika sasa hizi ili ripoti za CAG pengine ziwe na tija ndani ya taifa letu la Tanzania.
Naomba niongezee hapo Salma. Halmashauri ndio kama sikio la kufa.
Ripoti zote tangia nimeanza kuzifuatilia, huko ndio uchochoro wa upigaji. Boni, tunafanya nini kwenye hizi halmashauri? Pamoja na mapendekezo uliyotoa, tuweke watu wenye uzoefu, wenye elimu inayotosheleza kwenye maeneo yale, lakini inaonekana kama mianya ni mingi kule. Vipi, ni usimamizi kutoka juu na shida au ni nini?
Kwanza jambo ambalo ningeliomba mimi namba moja ni ukali.
Okay.
Ukali. Serikali kama nilivyosema wanaenda na mdundo.
Ukali unasaidia
Sana. Ukali unaweza hata sisi wazazi unaweza ukampenda mtoto wako ukacheka naye, lakini ukimwona anavuka mstari ukampa mmoja adhabu moja, wengine wanasema ukifanya utafanywa kama mtoto yule alivyofanywa mwenzetu.
Mzee atanimaliza.
Sasa kwa hawa rais ambaye ndio top, ndio mwajiri mkuu wa nchi, hao wote hao bosi wao namba moja ni Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Akitoa toni ya ukali na kuonesha hawa kuwatoa mfano kama alivyosema makamu wa rais, watakiona cha moto, na ikatokea cha moto kikaonekana kweli, mwakani huwezi kuona hivi.
Lakini Magufuli alikuwa mkali sana.
Sio kwenye kwenye ubadhirifu. Kwenye ubadhirifu mimi ukiniambia Magufuli kwenye ukali, kwenye ubadhirifu nitakukatalia. Ndio maana nimerudia kipindi cha Magufuli, huyu alikuwa anasaidia kutoa ubadhirifu bunge, akali shut down lisiwe live. Si ndio alikuwa anamsaidia kuonesha ubadhirifu? Kule wapinzani wanakaa wanasema Oresti kafanya hivi, yeye akalifunga.
Kafanya hivi.
CAG ambaye alikuwa anaandaa vitabu vya kuonesha ubadhirifu akagombana naye na akatolewa kinyume mpaka watu wakaenda mahakamani na akaenda bungeni kujieleza, akazalilisha bunge, tukamwona maisha yake yamekuwa magumu kweli. Mtu wa namna hiyo unaweza kumuita ni shujaa kwenye ubadhirifu.
Ndio.
Sasa yeye huenda alikuwa anatamani yani huenda binadamu tofautiana.
Ndio.
Kuna mwingine anapenda ashughulikie jambo bila kuambiwa. Labda yeye alikuwa hapendi kuambiwa kwamba huyu ni mwizi, ataka mwizi amjue yeye amshughulikie yeye. Ukiniambia wewe simshughulikie. Kama ni njia hiyo inawezekana alikuwa anashughulikia kwa njia hiyo. Lakini mimi nikimpima kwenye mizani leo hii rais wa sasa hivi akichukua hatua kidogo tu kwa hao waliotajwa, kuanzia kwenye ripoti ya serikali kuu, mashirika ya umma, serikali za mtaa, tukaona wamepata kibano kweli. Kwanza wamesimama kazi, pili wameanza kuchunguzwa, tatu wengine wamefikishwa mahakamani. Ile wevu moja, wimbi moja la juu linalotoka likipiga tu meli moja ya Kigiriki, hizi ngalawa na boti zote zitatii, kwa sababu kama ni meli kubwa imepigwa vile, sisi tutafanywaje? Lakini akicheka na hawa, kwa mfano mimi hapa nina kitabu cha 2020 21 hiki 21 22.
Ndio. 22.
Yaani walioiba mwaka jana ndio wameiba mwaka huu.
Ah.
Na kilichoibiwa mwaka jana kuna wengine wamemuonesha nani CAG improvement. Yaani mwaka jana kuna pesa za dawa zililipwa hazikuchukuliwa Ubungo.
Yaani umelipa dawa?
Hawajaenda kuchukua dawa Ubungo. Umeona?
Semea kwenye mic mkuu.
Wao walilipa dawa hawakwenda kuchukua dawa kwenye bohari. Ubungo walikuwa na bajeti ya bilioni 3 na milioni 644 za dawa.
Za dawa.
Wakaenda kutumia kwenye ile hela yao kule bohari milioni 978. CAG ikawaambia mbona hamjachukua vifaa tiba na dawa za bilioni 2 na milioni 600?
Na hela mnazo.
Kila siku tunasikia vifo vya wazazi na watoto, dawa hamna, wazee wanatibiwa, dawa hamna. Na hiyo bohari sasa kwa halmashauri ya Ubungo, makao makuu yake ndani ya halmashauri, kata ya Mabibo TGNP pale NIT na MSD pale Makuburi.
Naam.
Kata zote mbili hizo ziko ndani ya halmashauri ya Ubungo. Ila Ubungo hawajaenda kufuata dawa zao na vifaa tiba kwa mujibu wa CAG za bilioni 2 na milioni 600. Halmashauri ya Temeke wao walikuwa na bajeti ya hizo dawa na vifaa tiba vya bilioni 4 na milioni 605. Walivyoenda kuchukua ni vya bilioni 2 na milioni 441. Kule wana salio lao la dawa na vifaa tiba vya mwaka huo. CAG anakagua hawajaenda kuchukua vya bilioni 2 na milioni 163.
Turudi sasa hapo kwenye ukali hapo.
Kwa hiyo ninachosema watu hawa ukisoma kwenye ripoti ya mwaka jana walibakisha dawa kidogo, wakaenda kuchukua dawa nyingi.
Uzembe yani.
Mwaka huu wameonyesha CAG tumeimprove uzembe.
Kwamba tumeacha nyingi.
Tumeacha nyingi. Sasa kwa sababu gani? Ushughulikie hao matatizo. Kwa hiyo ukionyesha mwaka jana hawa wangeshughulikiwa. Mganga mkuu wa halmashauri ya Temeke na Ubungo kwa mwaka huu asingetajwa kwenye kitabu cha CAG. Angejua nimekuja hapa baada ya kusikia mwenzangu alifanya uzembe mwaka jana amechukuliwa hatua.
Okay.
Lakini wewe mwaka jana nipo umeniambia bwana wewe umepoteza 1000, mwaka huu unakuja umepoteza 5000, mwakani tegemea unapoteza 10,000.
Sam, ulikuwa na swali au chazi?
No, nilikuwa nataka kazia hapo kwenye, kwa sababu tulikuwa tunataka kuona kwa namna gani ambavyo hatua zichukuliwe. Kwa hiyo akaanza kusema kwamba lazima Mheshimiwa Rais awe mkali. Mimi nikarejesha kidogo mazungumzo kwa awamu iliyopita Kwa nadhani ndio tulikuwa katika mazungumzo hayo. Mimi niliuliza swali ambalo limetoka kwa mdau kwamba kutokana na hii ripoti ambayo sasa tumeiona, nini ambacho kinapaswa kufanyika ili hizi ripoti za CAG ambazo tunazipata ziwe na tija na taifa letu la Tanzania?
Sawia.
Ni hatua kali za kinidhamu kwa mujibu wa watumishi wa umma.
Mm.
Hatusemi wauawe, hatufanye nini, hapana.
Mm.
Zichukuliwe hatua za kisheria na kwa mujibu wa utumishi wa umma.
Mm.
Wa kusimama kazi wasimame, wa kupisha uchunguzi wapishe, wa kurudisha pesa warudishe, wa kuchunguzwa na TAKUKURU wachunguzwe, wa kupelekwa mahakamani wapelekwe, wa kufanyiwa demotion kushushwa vyeo kwa sababu ya uzembe washushwe. Isije ikatokea mkurugenzi aliyepoteza pesa halmashauri ya jiji Dar es Salaam au Ubungo au Temeke au Kigamboni, tukaja kusikia amepelekwa kuwa mkurugenzi Kibaha. Kibaha hataki mwizi, hataki mzembe, hataki mbadhirifu. Huyu achukuliwe hatua za mujibu wa sheria ya utumishi. Kule wapatikane wenye sifa. Hiyo mifumo ya namna hiyo inafanya competence inaongezeka.
Yeah.
Mm.
Kila mtu akikaa anasema kiti hiki nilichokaa kuna mtu
Yeah, kimekaa
Cha moto hiki.
mwenzangu alifanya uzembe.
Yeah.
Kuna mwenzangu alifanya uzembe ameng'oka. Lakini ukiwachekea mwakani wanakuonesha maajabu kama kwenye vitabu hivi.
Mm. Baada ya bunge kujadili ripoti, huwa wanatoka na maazimio. Kwenye kumbukumbu zako za kuhudumu huku kwenye utumishi wa umma na kuwatumikia wananchi, maazimio yale yanatekelezwa kwa kiwango gani, Boni?
Hilo ndo jambo la baya na la ajabu kabisa.
Mm.
Kwa mujibu wa ripoti ya CAG ya mwaka huu ya 21 22, mwanzo kabisa anapoanza anaanza kueleza ufuatiliaji na utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita kabla hajaanza kujadili ripoti mpya kwamba kuna mapendekezo.
Mm. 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 Ndio.
Kwanza anajitaja ya kwake.
Mm.
CAG mwaka huu anasema kwenye hii serikali za mitaa ambako mimi ndo nimebobea huko, alikuwa na mapendekezo 11,822.
Mm. Ndio.
Sawa sawa, yalitekelezwa asilimia 42 tu, kama 4,000.
Mhm. Mm. Da. Mm.
Mapendekezo zaidi ya 6,000 yamepigwa kapuni.
Hayakutekelezwa.
Na sasa hivi amekuja na mapya.
Mm.
Kwa wewe usipokuwa mkali mchukuaji hatua, usitegemee tunaopendekeza. Mimi mwenyewe hapa tunavyoongea mimi na nyie tunapendekeza.
Ndio.
Sasa tunapendekeza kwa nani? Si ndio tunapendekeza kwa mwajiri mkuu.
Mm. Mamlaka.
Mwajiri mkuu ni nani?
Mm.
Rahisi.
Ni rais, kwa sababu waziri humu kwa mujibu wa ripoti ya CAG, Kigamboni wamemdanganya, Ubungo wamemdanganya. Sasa waziri hatuna imani naye tena. Kama yeye mwenyewe nao wamemdanganya.
Mm.
Yaani waziri mwaka jana 2022 mwezi wa 8 aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Bashungwa aliita vyombo vya habari vingi akaanza kutaja halmashauri zenye mapato za kukusanya mapato.
Mm. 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 Mm.
Ubungo wamemdanganya, Kigamboni wamemdanganya.
Mm.
Ubungo difference bilioni 3, wamemwambia tumekusanya bilioni 27, CAG kaja gundua waongo. Madiwani wapo, meya yupo, kamati ya fedha ipo, baraza madiwani lipo, waziri naye yupo, katibu mkuu TAMISEMI yupo, wamedanganywa.
Mm.
Utasema huyu tumtegemea waziri TAMISEMI hawezi kuwa na meno, labda aje kuonesha maajabu.
Mm. Mm.
Lakini vile vile Kigamboni waliosema wamekusanya bilioni 10 na pointi kadhaa, CAG kaja kuonesha uongo.
Mm.
Sasa ukiondoa CAG mapendekezo yake 11,800, kamati nyingine ilikuwa ni ya serikali za mitaa LAC.
Mm. Mm.
Sawa sawa, ni kamati ya bunge serikali za mitaa yenyewe ilikuwa na maagizo 892, tena wenyewe hawajaita mapendekezo
Mm. Ndio. Mm.
Maagizo.
kwa mamlaka yao, kwa sababu ile kamati iko kisheria.
Eh.
Wanapita kwenye halmashauri wanaenda kuangalia ripoti ya CAG na yale wakaagiza. Katika maagizo haya yamo huyu afukuzwe, huyu atoke, huyu tusimuone, huyu aende mahakamani.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa 892, yaliyotekelezwa 228. Kwa hiyo kuna hayajatekelezwa mpaka CAG anaandika ripoti mpya.
600 yame.
Kwa maana yake na hapa tena nina maagizo mengine yanakuwa na maagizo kipolo 600 hayajatekelezwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini si hivyo, pana kamati ya PAC ndio CAG anasema angalau ya hesabu za serikali za serikali kuu, ile kamati ya bunge, kamati ya bunge serikali kuu yenyewe ndio CAG anasema angalau 60% ya mapendekezo yao yalifanyiwa kazi, 40 hajafanyiwa kazi.
Mm. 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 Safi.
Kwa hivyo viporo vinapashwa lini sasa?
Ni hiyo nilikuwa nawaambia pia kwenye juzi waandishi wa habari.
Mm.
Huyu CAG kwa uzoefu wangu, huyu anakuambia umeibiwa mara ya kwanza, umeibiwa mara ya pili, umeibiwa mara ya tatu.
Mm.
Hiyo hoja haihitaji tena mara ya nne. Anaenda na hoja mpya, sababu kila siku anaiba upya.
Mm.
Sababu nakwambia mwaka jana uliibiwa, kwenye kitabu cha leo anatuambia humu kuna hoja. Kwa CAG pia ana sehemu ya pili ambayo inaonesha kwamba usimamizi, achana na usimamizi, iko kwenye tathmini ya miradi ya maendeleo au tathmini ya uendeshaji wa kila sekta.
Mm.
Katika tathmini hiyo anakuambia kwamba kabla sijakupa una viporo wewe vya yale mapendekezo yangu niliyokupa kushughulika navyo.
Yeah. Hujashughulika navyo. Mm.
Sasa yeye hasemi kwamba ulibadilika, sababu sio kwamba umeiba, anakuambia tu una viporo.
Mm.
Kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam peke yake walikuwa na viporo 6. Katika viporo 6 hawajafanya hata kimoja. Sasa hivi manake wanaenda kupewa tena mapendekezo mapya na CAG.
Kipya.
Mm.
Sasa yeye atasema hivyo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kitabu cha 4 na cha 5 cha CAG hakitotaja.
Mm. Swali langu Boni, rais hawezi kuwa la mwisho, rais hawezi kuwa kila mahali kila wakati.
La mwisho hilo sasa, Orest.
Kwenye ugatuzi wa madaraka, maana yake ana wasaidizi kwenye maeneo kama haya. Kwa nini hawa wengine ambao wamekasimishwa madaraka kwenye maeneo hayo hawachukui hatua?
Moja, nimeeleza hapa uwezo wa mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Ukichagua waziri wa TAMISEMI ambaye hana uwezo labda kusimamia wakurugenzi, kuna mkurugenzi hapa Dar es Salaam hapa, yeye nayo ripoti yake sitomtaja, lakini hata mawaziri hao wakienda, yeye anasema mimi ndugu yake mama, wanarudi kwenye halmashauri yake wakanyagi na wanamjua.
Mm. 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 Ehe. Mm. Ah. Ndio wale wa maagizo kutoka juu au inakuwaje?
Yeye tu yani kwamba mimi ndugu yake rais, bosi wako.
Yeye mwenyewe anavimba. Ah ah.
Kwa ukienda pale unaenda na ukali unaanza kumsalimia wewe.
Mm.
Sasa ukitengeneza serikali ya mifumo hiyo, kuna unapata mkurugenzi anayemwagiza waziri. Tuliona ile ripoti ya CAG, waziri mkuu alifanya ziara, ilikuwa afanye Dar es Salaam nzima, akaishia jiji tu hapo Ilala.
Eh. Ndio. Mm.
Tukategemea atakuja Ubungo, palikuwa na ubadhirifu, tukategemea tena Kigamboni kuna ubadhirifu. Sasa huenda ipatikana changamoto, ziara ikafa.
Mm.
Lakini tuliona na mawaziri nao wa TAMISEMI wakajifanya wakali, wanapiga piga kelele, afu ghafla tukaona kimya, halmashauri zile zile, watumishi wale wale, ubadhirifu ule ule na unaendelea.
Mm.
Kwa hiyo nimerudia tena, namba moja wetu Mheshimiwa Rais akiwa mkali, na katika ukali wake aoneshe mfano kwa kupiga meli, ngalawa, maboti, mitumbwi itatii.
Mm. Mm. Nawe mkali. Mm. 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 Asante.
Kama ni TAMISEMI, kabla hujaanza kuhangaika na mkurugenzi, kama hujaanza kuongeza kwa idara, kufa na mkurugenzi.
Acha. Eh. Mm. Ndio.
Kama kabla hujaanza kuhangaika na wakurugenzi, kufa na katibu mkuu, usimamizi wake mbovu katika hiyo wizara.
Mm. Mm.
Kama hujafa na waziri mkuu na katibu mkuu TAMISEMI, kufa na waziri wa TAMISEMI.
Mm. Mm.
Lakini si hivyo, kwa zamani tu tulikuwa tunaamini mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ndio wasimamizi wakuu wa hizi halmashauri.
Mm. Mm.
Sasa kwenye ripoti ya CAG anakagua halmashauri na tawala za mikoa, zinaitwa sekretari za mikoa.
Yeah.
Dar es Salaam ndo wana madudu kibao. Sasa nikasema mkuu wangu wa mkoa naye katajwa humu, wamenunua gari milioni 160, CAG anasema hakuiona.
Mm.
Wana matumizi ambayo hayana tija milioni 12 mkuu wa mkoa, na ana watu wasiozidi 20 pale mkoani.
Mm.
Mm.
Sasa wewe kabla hujaja kwangu kutoa kibanzi changu nitakuuliza na wewe mkuu, lakini kama hili lipo kwako.
Inakuwaje?
Kwa hiyo utengeneze wewe mifumo kwamba wajuu wakiwa strong,
Mm.
Mm.
wao wanajua kujisimamia ndio wataweza kusimamia wengine.
Mifumo isipowasiliana ni tatizo.
Ila kuna mmoja ameuliza anasema,
Tatizo
Eh.
sasa ubadhirifu ambao unazungumzwa katika halmashauri na ule wa katika taasisi za serikali kuu mfano TRC, ATC, ubadhirifu upi ni mkubwa?
Mm.
TAMISEMI huku chini watu hawaangazii.
Mm.
Afu TAMISEMI huku mimi ambako nimeamua kuangaza jicho.
Mm.
Umeona hizi dawa hizi za Temeke na Ubungo, ukienda hospitali unazikosa unakufa kweli.
Eh. Mm.
Mm.
Kile kichwa cha treni kimeibiwa hakijafika, au ndege imenunuliwa haijafika.
Mm.
Eh.
Wewe unaweza usipande ndege TTCL.
Ah, kabisa.
Yaani wewe unapanda ndege TTCL unawezekana miaka 5 hujapanda. Na isikuzuru, yaani waliopewa hela ya ndege
Eh. Eh.
Eh,
wasiponunua ndege
Eh.
eh.
inaweza isikuzuru.
Kabisa.
Lakini huyu wa Ubungo alilipa dawa na hajazijaenda.
Eh.
Ukaenda umepata ajali, tunakukimbiza pale Palestina, tunakukimbiza sijui Temeke, unafika pale unaambiwa dawa hamna, kumbe hela ipo, bohari zipo,
Eh. Mm.
Eh.
watu hawajaenda kuchukua, ni uzembe, unakufa kweli. Kwa mimi nadhani TAMISEMI ukijumlisha kwanza za hela TAMISEMI,
Ndio.
Mm.
Mm.
hizi halmashauri za Dar es Salaam tu hapa kuna zaidi ya bilioni 90 100 imepotea.
Mm.
Unaachana na 21 TTCL, 21 TTCL.
Mm.
Mm.
Huenda ni halmashauri moja ya Ubungo tu imepoteza zaidi ya bilioni 25.
Yeah.
Sasa huku TAMISEMI hivi vitu vinatugusa sisi kwenye maisha yetu kila siku,
Ya kila siku.
Kila siku ya.
majumba yetu. Na ukienda serikali za mitaa, si unasikiaga tu photocopy hatuna hela. Mahela yao ndio haya yanaibiwa.
Eh.
Ukienda pale kwamba changia 10,000 ofisi ya serikali ya mtaa.
Okay.
Mkuu, toa kopi basi hapa, au tuachie la karatasi. Ila sasa mbona wizara yao, halmashauri zao ndio zina mahela yanaibiwa kuliko sehemu nyingine yoyote?
Eh.
Kwa nini unaenda kupata wewe? Wewe utaenda lini ATCL watakuomba shilingi 3,000 utoe kopi.
Mm-mm.
Lakini wewe sasa hivi ukitoka hapo unataka barua ya zamana, unataka barua utambulisho uende benki, utakapoenda serikali ya mtaa yote yule mwenyekiti ambaye si hatulipwi.
Mm. Mm.
Sasa ulipwi vipi na huko unapotea mabilioni ya hela? Unaniomba mimi nitoe photocopy karatasi. Kwa hiyo TAMISEMI, serikali za mitaa na tawala za mikoa ndio sehemu zinamgusa mtu moja kwa moja.
Mm.
Hawa ambao tumewapa hela za dawa walikuwa nazo na hawajachukua dawa, wanahitaji bajeti tena mpya au wachukue zile kwanza alafu tutawapa bajeti baadaye?
Hii kwa halmashauri inapigwa mpira gizani, afu mnatazama usoni kama mmeona mjaona, mkisahau ndio imeenda hiyo.
Mm.
Good morning. Habari za asubuhi.